Mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Of course leo ni Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori nyingi sana kuhusiana na masuala ya kiburudani, na tuna stori kadhaa za kiburudani leo, na tuanze kidogo na BET Awards ambazo zimetolewa jana nchini Marekani. Stori ni zile zile ambazo tunazipigia kelele kila siku. Ni kwamba Davido Obio kutoka Nigeria ameperform kwenye tukio la utoaji tuzo hizo ambazo zimefanyika Marekani. Ni fahari kwa Afrika. Mbali na hilo pia Burna Boy ameweza kujishindia tuzo ya BET International Act. Sasa angalia namna hivi vitu ambavyo amemshinda, I think Asake. Asake amepigwa na Burna Boy. Of course Burna Boy amefanya vizuri zaidi kuliko Asake. Sasa siendi mbali sana kuzungumzia wasanii wa Kimarekani, no. Mimi niko Afrika zaidi. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo sitaki kuviongelea sana kwa sababu ni vitu ambavyo tunavipigia kelele kila siku. Wasanii wetu wamefeli kabisa kufika hapo. Wa Nigeria wanaendelea kutuburuza na wataendelea kutuburuza kwa sababu sisi hatutaki kubadilika. Wasanii wetu hawataki kubadilika kabisa. I'm so disappointed kusema hiki kwa sababu kauli ya mwisho ya Diamond Platinumz alisema, siongei kwa ubaya bali naongea ni vitu ambavyo mimi nikikaga vinaniuma sana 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 yani. Kauli ya mwisho ya Diamond naikumbuka, akasema sasa hivi nimeachana na nyumbani. Sasa hivi nimeachana na nyumbani kimuziki, yani afanye tena muziki wa kinyumbani nyumbani, anafanya muziki wa kiinternational zaidi. Unanielewa vizuri? Na hata kwenye performance niliamini kwamba tutamuona zaidi Diamond kwenye performance za nje, za wapi, huku ndani kama Nigeria. Lini umemwona Burna Boy amefanya show Nigeria? Lini? Lini umemwona Davido? Davido of course juzi amefanya. Lini umemwona Wizkid kafanya show Nigeria? Ni kwa sababu wao wameamua kuwekeza international zaidi. Unanielewa? Diamond alisema hiko, lakini kashangaa akafanya show pale Yanga, klabu ya Yanga, wakati kwenye parade yao akafanya show pale Diamond. Lakini pia Diamond akafanya show Arusha kwenye mambo ya kupinga madawa ya kulevya. It's okay. Yes, it's okay kwa sababu ni mambo ya kiserikali na vitu kama hivyo. Lakini sasa kwa level yake yeye ambavyo alituambia kwamba anataka kwenda international kwenye kusupport mambo ya kijamii na kiserikali, it's okay, lakini kwenye ku international zaidi hiyo haijakaa sawa kabisa. Yaani nilitamani kumuona Diamond akifanya show huko zaidi. So hiyo inakupa picha gani kama wewe? Inakupa picha gani? Na Diamond ndo mtu pekee alikuwa anatuwakilisha. Inatupa picha kwamba tuko kwenye hali mbaya. Tuko kwenye hali mbaya kwenye huu muziki wetu. Harmonize yuko Australia, lakini sioni show zake siku hizi. Sijajua nini kinaendelea. Hivi yuko Australia amesharudi Harmonize? Sidhani kama amerudi. Show sasa hivi kimya. Hatujui nini kinaendelea huko Australia. Je, amemaliza tour au kuna vitu havijaenda sawa? Kwa sababu alitoka Marekani ameenda Australia. Hatujaona tena mwendelezo na amekaa kimya sana. Sio kawaida ya Harmonize kabisa kabisa kabisa. Yaani Harmonize kukaa kimya hivi sio kawaida yake. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo kwa Nigeria wataendelea kutukimbiza sana. Na mwaka huu nashangaa watu wachache wa Nigeria kina Tems hawapo, lakini nilijua kabisa nitawaona kina Tems kwenye nominees na vitu kama hivyo. It's okay. Hiyo imefanyika ya Nigeria, lakini sio topic yetu ya leo. Hiyo ni kwenye story ambazo zimetokea BET na wasanii wa Nigeria. Burna Boy imechukua tuzo ya International Act, lakini Davido ameweza kuperform kwenye tukio la utoaji tuzo hizo za BET ambazo zimefanyika nchini Marekani. Amefanya performance na walikuwa mastaa wakubwa wa Marekani walikuwepo pale. Angalia namna gani anajaribu kuweka connection nzuri na malegend wa Marekani na wasanii wa Marekani. Kesho na kesho kutwa unaweza kushangaa Davido tena kwenye makolabu makubwa. Kwa hiyo wenzetu washatengeneza njia, tuache waendelee.